E Baba, ninakuabudu asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, ninakuabudu katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako mahali ulipo tukamwabudu Mungu.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu. Tumejikusanya mbele zako tukisema wewe unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa heshima zote, unastahili kuinuliwa ndani ya mioyo yetu. Baba, nasi tumejikusanya mahali hapa tukiungana watakatifu wako katika ulimwengu wa roho, wanaokutukuza, wanaokuabudu, wanaokuinua. E Baba, tunakubariki kwa sababu unastahili kubarikiwa. Tunakupa sifa kwa sababu unastahili kupewa sifa. Baba, tunakushukuru. Ongeza makofi yako, mshukuru Mungu. Mwambie Baba nakushukuru. Mwambie Baba nakushukuru.
Uzima. Asante Bwana Yesu, pokea shukrani zetu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye wema, Mungu mwenye kibali. Baba, ninakushukuru. Asante Baba mbinguni, asante kwa ulinzi wako, asante Baba mbinguni, asante kwa kunipenda, asante e Bwana, umenilinda wiki nzima. Baba, ninakushukuru, umeniepusha na ajali.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 14.
Mstari ule wa 17, Biblia inasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Piga Yesu makofi. Siku ya Ijumaa nilifunua jambo. Haleluya. Nikawa nazungumza kwa habari ya hekima, pia nikawa nazungumza kwa habari ya ufahamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikawa nazungumza kwa habari ya hekima na nini na ufahamu, lakini nikazungumza mambo kadha wa kadha. Tukaenda kwenye kipengele kinachoitwa njia panda. Haleluya. Sema tena, njia panda. Bwana asifiwe. Wangapi wanakumbuka hapo? Wangapi wanakumbuka hapo? Nikaahidi kwamba leo nitakuja kufundisha zaidi kuhusu hicho kipengele. Bwana asifiwe. Nitaanzia mbali kidogo kwa sababu muda wangu ni mchache. Bwana asifiwe. Mambo mengi au matatizo mengi tunayoyapata leo yako katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 17 anasema, huyu ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haukufanyaje? Hauwezi kumpokea wala haukumtambua. Bwana asifiwe. Haukumpokea wala haukumtambua. Kwa sababu gani? Kwa sababu haumjui. Kwa sababu haufanyeje? Haumjui. Lakini sisi tunamjua kwa sababu anakaa wapi? Ndani yetu. Mambo mengi ya kiroho yanahitaji kufundishwa. Bwana asifiwe. Mambo mengi ya kiroho yanahitaji ufundishwe, yanahitaji uelekezwe, yanahitaji ufahamishwe. Haleluya. Hauwezi kuyatambua kwa namna ya akili yako. Usikilize. Yanahitaji uambiwe na yanahitaji ufanyaje? Ufundishwe. Bwana asifiwe. Hauwezi kuyatambua kwa namna wewe unavyotaka. Yanahitaji ufundishwe na ufanyaje? Uelekezwe. Ndiyo maana Yesu walipomjia na kumwambia tutafanyaje kufika mahala fulani au kupiga hatua fulani. Bwana asifiwe. Aliwauliza sura ile ya 14 mstari wa 15. Anasema mkinipenda mimi mtazishika amri zangu. Unanisikiliza mama? Unanisikiliza? Ukinipenda mimi utaishika amri yangu. Alafu ukishaishika amri, sikiliza haya, nami nitamuomba Baba wa mbinguni awape ninyi Roho. Sema tena, Roho. Huyu Roho kazi yake ni kukwambia yaliyopo, yaliyokuwepo na yatakayokuwepo. Ukweli tunaozungumzia sio kumwambia mtu kweli niliiba. Jamani, kweli nilifanyaje? Niliiba au nilizini? Sio kila mmoja utamwambia hivyo. Mwambie hapo, sio kila mmoja utamwambia hivyo.
Mbona umwambii sasa? Sio kila mtu atamwambia unajua mimi nilizini na mume wako. Eti kwa sababu imeamriwa useme nini? Kuna mahali ukisema nimezini na mume unauawa hapo hapo. Unatolewa uweponi hapo hapo. Lakini ni kweli gani sasa anaizungumza? Kweli iletayo nuru ndani ya mtu, inayomweka mtu huru. Hawa nisikilize bado. Nataka niongelee hapo hapo kwa kipengele. Sema kweli inayomweka mtu huru. Yaani kuna ukweli unaomfungua mtu. Ukweli anaosemea ni ufahamu, ni akili, ni knowledge. Nitapingana na watu kidogo leo. Ukweli anaosemea si kwa habari ya kusema nilizini au niliiba. Hiyo ni dhambi unapaswa itubie, lakini hapa nasemea kweli. Nao ukijua kweli itakuweka huru. Hebu rudia hicho kipande. Sasa ukweli uja na nuru kama taa hiyo, kugundua kumbe walinifanyia hivi, kumbe wanataka kuniangamiza, sijui, kumbe hii njia ni mbaya, kumbe haya maneno yanaumiza. Ukijua kweli, nayo kweli inakuweka huru. Ndio maana leo nahitaji nitaje siri kadha wa kadha. Kama uko tayari sema amina ya haraka sana. Are you ready? Kitabu cha Mithali 8:2 anasema, je, hekima halii na ufahamu atoi sauti? Hekima ndiyo kweli ya Mungu na ufahamu ndiyo kweli ya mwanadamu. Nirudie tena. Hekima ni kweli ya Mungu na ufahamu ni kweli ya mwanadamu. Yaani hekima ni jicho la Mungu, lakini ufahamu ni taa ya mwanadamu. Sijui kama wananielewa. Hekima ikija kwako inakuongoza, lakini ufahamu ukija kwako unakuangazia, unaangaza mahali ulipo, unafunua yaliyoko ndani, yaliyoko sirini, yaliyofichwa. Lakini hekima inakufanya uwe salama. Hawajanielewa bado. Huyu mtu yuko hapa? Nauliza swali, yuko hapa? Nirudie tena hiyo point. Ukweli au fahamu unakuongoza, unakuongoza, unakupeleka mahali, lakini hekima ya Mungu inakulinda. Mahali watu wanaleta fujo, yenyewe inakutuliza. Hauamui kwa hasira. Mtu mwenye hekima huwezi kukuta analia ovyo. Halalamiki haraka, kwa sababu ana kawaida ya kutulia, kwa sababu lile ni jicho linalotazama beyond, mbali. Anasema usiache macho yako yasipate nini? Usingizi. Nasema hivi, utakosa usingizi kwa sababu hekima imeondoka kwako. Bwana asifiwe sana. Pigia Yesu makofi. Ngoja nielezee kitu cha ajabu sana. Wangapi walikuwepo jana? Nani alikuwepo hapa jana? Aliyekuja hapa jana? Mlikuwepo? Waliokuja hapa, hii kitu hapa niliyoiweka hapa hamjaikuta, si ndio? Sasa kujiuliza hii kitu imetokea wapi na imekaaje hapa? Sasa niliambiwa niandae mimbara kwa ajili ya kanisa lijalo, kwa sababu hatutakuwa na nguzo hapa.
Amina.
Yaani hata makofi huwezi kupiga. Hii hapa si kwa sababu ya hapa, ni kwa sababu ya Kanisa inalokuja kubwa tu. So kwa sababu kanisa inalokuja ni kubwa, maandalizi ndio yameanza hii.
Amen.
Sasa nilikuwa na kijana wangu, Yesu kama ameokoka, hajaokoka. Nikamwambia sasa nataka unisaidie kutengeneza kitu fulani, ndio tushirikiane. Tulitengeneza mpaka saa 10 kasoro juzi hiyo. Sasa jana ananiambia ile kitu yetu ile imesababisha tusilale. Inaendeleaje? Sasa kushangaza tunaenda kuinua inabomoka yote. Sasa anabaki anacheka. Ananiambia sasa hapo baba tunafanyaje? Tukaileta mpaka hapa. Tukamsababisha na mama kwani akaamka huo usiku wa manane. Mwisho wa siku ikashindikana. Ikabidi tumwambie mama kwani wewe kalale. Hapa kinachohitajika ni nini? Ni ufahamu na nini? Na hekima. Sasa tutafanyaje? Maana tumeinua mpaka jasho limefanyaje? Limetoka. Baadaye nikakaa nikatuliza akili. Sema kutuliza akili.
Kutuliza akili.
Haya maisha yanahitaji utulize akili, na usipokuwa na neema ya Mungu kuna vitu havitafanikiwa. Narudia tena, kuna vitu havitafanyaje?
Havitofanikiwa.
Kila kitu unachokihitaji kinahitaji ufahamu wako ufanyeje?
Tulia.
Utulie.
Amen.
Sasa hapa ndiko kuliko na pointi yangu. Sema utulivu.
Utulivu.
Saa unapoona mtu yoyote atulii, taongea siri ya ajabu sana. Sema kuto kutulia
Kuto kutulia.
ni kwa sababu yule mtu amekosa ufahamu na amekosa hekima. Mama, unanisikiliza?
Amen.
Mtu akikosa hekima na ufahamu, huwa utulivu unaondoka kwake.
Amina.
Hivyo vitu viwili huwa vinapotea. Ndio maana unamwambia mwanao usiutulie. Kwa nini usitulie? Unampiga na kofi. Unajua kwa nini atulii? Ufahamu haupo. Hapo sahihi ulipo hapo ushampitisha na kwenzi. Unamwambia fanyaje? Atulie. Akitulia dakika moja, dakika mbili anafanyaje? Au naongea na watu hawapo. Yaani si umemtuliza kwanza, umempiga kwenzi ya kwanza. Akatulia. Ndani ya sekunde huyu unagonga tena. Anatulia. Ndani ya sekunde tena huyu tena anainuka. Unagonga tena nyingine. Yaani yeye ni kwenzi mpaka anafanyaje? Analala. Yaani ile akili inahitaji upige istuke ifanyaje? Mwingine hawezi kutulia hapo kanisani, mwingine unaona unampeleka nje, unamcharaza, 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 alafu unamleta ndani. Kumwambia sasa umesikia hiyo. Yaani wewe ukijua kwamba umempiga amepona, nakwambia haponi. Haponi. Wengine utaongea naye, akiongea naye anaongea. Hiyo yote unahitaji kutuliza nini? Sio akili, ufahamu. Yaani ajitambue yuko wapi. Kwa sababu si anajisahau, anasahau kwamba yuko kanisani. Sasa inabidi umgonge alafu umwambie wewe, hujui kwamba tupo kanisani. Kwa hiyo unamuuliza, hujui kwamba tuko wapi? Kwa hiyo unamuuliza. It means ufahamu umefanyaje? Wewe mwenyewe kama ungekuwa unagongwa, ungekuwa umegongwa vibao vingi sana. Hataki kusikia. Wewe si mtu mzima, una wa kukugonga? Sasa hii kama ungekuwa unapigwa, ungekuwa na vibao vingi. Maana kuna saa unasahau na kijiko ulipokiweka. Sasa mtoto akisahau daftari, unamgonga kweli? Nimesema liko hapa. Wewe unapigwa na nani? Sasa watu wengi wanaopotezwa direction wamefungiwa njia panda. Sema njia panda.
Njia panda.
Sema tena.
Njia panda.
Aiya. Ala. Kitabu cha Cha Ezekieli 21 anasema 21 21. Huko hapo tusome 21 21 Ezekieli. Umepata? Anasemaje? Imekosa? Imekosa? Mwenye mkono wa haraka tusomee.
Ezekieli 21 mstari wa 21 inasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda.
Ehe. Sikiliza sasa. Eti watu wa nyuma mnanisikiliza? Leo siongei sana. Taratibu tu. Maana
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda.
penye njia panda. Sema tena.
Penye njia panda.
Hebu turudie wote.
Penye njia panda.
Unapaswa uwe makini sana. Mfalme huyu wa Babeli alitoka nje, akatoka ndani kwake, akaenda mpaka njia panda. Jamani, njia panda ni wapi huko? Wapi? Huku ni wapi? Njia panda iko wapi? Eh? Njia panda iko wapi? Wapi? Na kule kuna njia panda. Wapi kwingine? Wapi? Njia panda Kivule, njia panda kwa Mwaya, eh? Njia panda nyingine
Njia panda sasa.
Nzasa. Haya, njia panda ziko nyingi. Na hapa kuna njia panda hapa katikati. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme akasimama mahali penye njia panda.
Njia
Alifanya nini?
penye kichwa cha njia hizo mbili.
Penye kichwa. Sema penye kichwa.
Penye kichwa,
Yaani inatoka huko, inatoka huko, vichwa vyao vimekutana hapa. Akasimama pale. Akafanya nini?
ili atumie uganga.
Ili
Ili atumie uganga.
sio upanga, uganga. Aroge pale wapi?
Njia panda.
Njia panda.
Nani huyo?
Mfalme wa Babeli.
Nani?
Mfalme wa Babeli.
Mfalme wa Babeli.
Kwani kuuliza wewe pasta, mfalme amekosa nini? Hana hela, hana nguvu, si ana watu. Haya, njia panda anafanya nini? Sema fire.
Fire.
Haya mambo yameandikwa. Hawendi njia, au mganga akwambii nenda njia panda kule. Anajua.
Amen.
Anajua nguvu ya wapi?
Njia panda.
Njia panda. Nataka tuwashughulikie waliokubeba wakakupeleka njia panda.
Amen.
Wakapeleka na chupi njia panda, taiti njia panda, nywele njia panda, kucha njia panda, suruali njia panda. Wapigwe kwa jina la Yesu.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Unajua kama ningeongea bila neno ungeniuliza, nabii, haya yameandikwa wapi? Yapo, mwambie nako yapo.
Yapo.
Wachungaji wengi hawayasemi kwa sababu fanyeje? Hawayajui. Ni mpaka Roho wa Mungu afanyaje? Akufunulie.
Amen.
Na huwa anafunulia wale wenye neema ya ukombozi mbele.
Amen. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Akasimama wapi?
Njia panda.
Akasimama ili afanyaje sasa?
Njia panda. Ili atumie uganga.
Ili atumie uganga. Alafu akafanyaje sasa?
Alitikisa mishale huko na huko.
Akaitikisa hivi, akaitikisa hivi.
Amen.
Yaani hao watu akili zao haziko hapa. Huyu mtu amesimama na mshale, na ni nani? Ni nani huyo?
Mfalme, mfalme,
Akasimama njia panda kwa kutumia nini? Uganga na uchawi.
ganga.
Amen.
Akasimamisha mshale pale,
Amen.
akaanza kutikisa huku na huku, huku na huku we.
Mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Sasa utakuja kuimba uchawi wa waganga wanizunguka, maana utakuzunguka kweli, maana wanavyokupiga njia panda hawajaiamini.
Amen.
Wamekuweka wapi? Njia panda. Anasema akaitikisa mishale huku
huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Jamani, hili mfalme lilikuwa mchawi kweli kweli. Yeyote aliyekupeleka njia panda na akafanya uchawi ili apate kuzipoteza njia zako, leo tunampiga kwa moto.
Amen. Apigwe kwa jina la Yesu.
Nasema tunampiga kwa moto.
Amen.
Nasema tunampiga kwa moto.
Amina, amina, amina.
Nasema tunampiga kwa moto.
Amen.
Sema apigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Bado hujatamka.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Bado hujatamka.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina Kwa jina Kwa jina Sema fire.
La Yesu. La Yesu. La Yesu. Fire.
Sema tena.
Fire.
Sema tena.
Fire.
Kwa jina
La Yesu.
Anasemaje?
Akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu.
Katika mkono wa kuume alikuwa na nini?
Kura ya Yerusalemu.
Kwa tu nikwambie, hawaendi tu njia panda kule, wana kitu chako wamekibeba. Wamebeba nguo yako, wameenda wapi? Njia panda. Hawapeleki tu jina. Ndio maana unakuta vitu vingi. Shangaa juzi tuko kutoka kanisani, mwanangu ametoka kuniambia tu, baba, pale njia panda unapopaona, yaani kila mwezi wao wanapasua nazi. Kila mwezi. Kwa hiyo nasimama pale, nakuta mtu ametoka pale kupasua nini? Akasema, Mungu wangu. Kama una nguvu ya Mungu unafia njia panda. Alafu uwe makini ya kukaa unasimama simama kwenye njia panda. Mimi nakwambia.
Amen.
Hizi njia panda zina mambo mengi.
Amina baba.
Katika ulimwengu wa roho njia panda huwa anategeshwa jini wa kichawi.
Fire.
Kwa sababu uchawi wa njia panda huwa hauharibiki kwa siku moja. Unaweza kudumu kwa miaka 5. Mama Kisukuma, si unaelewa ninachokiongea? Ushai kwenda njia panda? Mama wa Mwanza. Hujai kufanya uchawi? Hujai kuoga njia panda? Haya, tuulizane. Nani ashai kuoga njia panda? Tuambizane. Mama Fido, ushai kuoga njia panda? Nani ashai kuoga njia panda? Tuambie ilikuwaje? Sasa hivi unajifanya mtakatifu kumbe. Ukitoka hapa ndo huko huko unakoelekea. Nani ashai kuoga? Nani ashai kuoga njia panda? Okay, sawa. Anasema katika mkono wake hawa watu, hawa wachawi walikuwa wameshika nguo ya mama Mnyakyusa. Ili nini?
Ili kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo.
Wapi hapo? Wanaangamiza pale njia panda, alafu wanafungua roho ya mauti. Wana wa Mungu, kuna kitu kinanisikitisha sana. Yaani kuna jambo linanisikitisha kidogo. Jambo linalonisikitisha ni hili: kukuta mchungaji anasimama kwenye madhabahu, alafu anatongoza washirika. Juzi niliamua kufuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Nikawa najiuliza kwa nini hawa watumishi huwa wanafanya hivi. Roho Mtakatifu akaniambia ni mpango wa Freemason kuhakikisha wanaliua kanisa. Unamwambia sasa nimekubali, sasa nataka nikukisi. Huwa umeshaandaa mkono wako wa nini? Umkite kofi moja ili afufuke nini?
Akili.
Wewe usimkimbie, mwambie ndio nimefanyaje.
Fahamu. Nimekubali.
Hebu sogea kwanza hapa niku. Kwa sababu kumkimbia sio dawa. Dawa ni kumtia kofi la maana.
Amen.
Usimwache jamani, nawaomba jamani. Usimwache, maana sasa ukimwacha anapotea. Akikufanyia wewe atamfanyia na watakufa wangapi? Wewe unapokimbia wewe unajua umeepusha nini? Shari. Kumbe ndio unaendelea kumuua huyo mtu. Ulistahili umtie. Unafikiri anaweza kukurudishia? Unamwambia tena nimekusamehe, ila hii ndo zawadi yako na ninakupenda sana mchungaji. Ni hamna hasira kama mimi. Mna hasira lakini. Kuna binti yangu mmoja alikuwa anakuja hapa, amechoka sana sana, kabinti kenyewe kadogo. Nikawa nakamwambia sasa, kwani uendi kwenye maombi? Kaniambia baba, mengi mengi yapi? Niambie ukweli. Baadaye ndio kakaniambia mchungaji alinitaka, akawa anataka kunipangishia chumba. Nikamwambia sasa mwanangu, si ulishapata umepata bahati. Wengine mlio na akili mbaya mnasema yani hii ndio bahati nisiichezee. Thubutu uone. Thubutu uone. Nimewaona wengi. Kuna mwanangu mmoja nilikuwa namuombea hapa, alikamatwa kwa njia hii. Wanakuja kukuambia nitakuoa, nitakuoa. Alafu wanakuambukizia ile laana yao. Alafu unaweza kudumu miaka mingi na hujaolewa. Wanakufa.
Amen. Sema tupone Baba.
Nikawa namwambia ni huyo mtumishi ni wa wapi? Alipokuja kuniambia ni nishai kumuona huyo mtumishi. Nikasema eh. Lakini baadaye yule binti alikuwa anaumwa sana. Nakumbuka mnaweza kumkumbuka huyu binti. Yaani na anajua mchungaji kabisa huyu binti ana mchumba wake. Yeye sasa kiguna njia, nakupenda, nakupenda. Hivi nyie mnawasikiliza, hivi nyie mabinti mna akili zinafanya kazi? Mnawasikilizaje? Mnawapaje muda? Kwanza unamsogelea. Ehe. Usiongee sana watasikia wengine, maana hii ni bahati kwangu. Ehe, ulikuwa unasema huku unakuwa unapangusa nini? Unajifanya ndo umekubali sasa unajipangusa hivi. Unaila jinga kabisa wewe. Umeitwa kufanya huu ushenzi. Yaani kama ukifanya hivyo najua huko mbinguni huko utapata thawabu kubwa sana.
Amen.
Nimekwambia hivi, shetani huwa anapeleka watu wapi? Njia panda, anachanganya ufahamu wao. Na mtumishi anasahau kwamba yeye ni mtumishi. Anasahau kwamba yeye ameitwa. Anatoka kwenye reli. Lakini ukimpiga ile kofi moja, kwanza anatoka anawaza sijawahi kupigwa kofi. Sasa huyu aliyenipiga kofi ni wa wapi? Kweli kabisa ni Mungu. Wangapi watafanya hivyo ukikutana naye? Nyosha mkono basi kama utanisaidia hapo. Piga nini? Na ila usimpige kofi mtu ambaye hajaoa. Kiona hajaoa msikilize. Yamkini bahati yako inaweza kuangukia. Lakini ukijua ana mke na he. Siku moja nawaambia ukweli kabisa. Akaja binti mmoja alikuwa anasali kanisa moja fulani huko pale njia panda Kivule kule karibu na Banana kule. Yule mtumishi namjua.
Akianza kuongea vizuri, unasema kabisa roho wa Mungu yuko ndani yake. Maana anaongea kwa sauti kubwa nzito. Yaani mtumishi, Bwana amenibariki sana. Mwambia aha, yaani ubarikiwe sana. Akaja binti yake wa kiroho hapa. Binti amenyongonyea, hana furaha. Huku ndani pamefubaa. Unajua hakuna kitu kibaya kuambia maneno hayo na mtumishi anayetumika wapi?
Madhabahuni.
Ni heri ukaambiwa na mzee huko mtaani, tena lizee ambalo lina mkongojo hivi, kuliko kuambiwa na nani? Na mtumishi anayetumika wapi?
Madhabahuni.
Mtumishi yule binti akaniambia, yani baba, napata shida. Mwambia shida nini? Yaani nimepangisha kwa baba yangu wa kiroho, lakini yani mimi usiku ananigongea mlango. Yaani yeye baadaye nikawa namuuliza Mungu, kwa nini jambo hili linatokea? Akaniambia ni Masonic spirits. Watu wengi mnasikia fulani ni Freemason, fulani Freemason ni roho zinataki mtu kwa namna nyingine ya ajabu sana. Watu wanapoteza huduma na karama zao kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Mnanielewa kweli?
Amen.
Kwa nini sasa watu wanafanya hivi? Leo nakupa siri. Wamelogwa njia panda. Yaani naamini kama Mungu amenipa neema ya kukuambia haya, kila kifungo leo kimevunjika.
Amen.
Nasema kila kifungo kimevunjika.
Amina, amina, amina.
Sema kivunjike kwa jina la Yesu.
Kivunjike kwa jina la Yesu.
Sema kivunjike.
Kivunjike.
Tazama kitabu cha Mathayo 22:9. Basi enendeni hata njia panda. Sikiliza. Tusomee haraka.
Kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 9. Anasema basi enendeni hata njia panda za barabara.
Basi enendeni mpaka wapi?
Njia panda za barabara.
Anayewaagiza ni nani? Ni mkuu, ni mfalme, ni mtu anawaagiza. Leo nataka nikupe siri.
Amen.
Nikupe siri.
Amina.
Wakikukuta njia panda eti unaomba, anasema ndo huyu huyu mchawi. Ukifika pale mwambie Bwana Yesu, hizi ni njia panda, ni makutano ya barabara. Chochote kilichofungiwa hapa kilicho cha kwangu kikafunguke na niende nacho.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kuomba hilo ombi kweli?
Amina. Amen.
Kuombea Bwana, haya ni makutano ya barabara. Chochote kimefungwa hapa kikafunguke niende nacho kilicho cha kwangu.
Amen.
Makofi yako hayatoshi. Okay, sawa, hujawahi kuoga kwa njia panda. Nani ashai kupeleka dawa njia panda? Kwamba peleka njia panda weka. Hivi humu ndani kuna watakatifu tu? Jamani, wote ni watakatifu, kesho twende mbinguni? Wote ni watakatifu? Basi enendeni hata njia panda. Go ye therefore into the highway, and as many as ye shall find, bind to the marriage. Anasema
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini.
Hiyo ni siri. Ni sema tena siri. Sitaki kuwafaidisha watu, tunataka muda. Siri. Sema tena. Nikwambie ni siri gani? Ndio maana unaona wafanyabiashara wengi wanaenda wapi? Mbona usikii?
Njia panda.
Wanaenda kufanya uchawi wapi?
Njia panda.
Ili kuita watu kwenye nini? Haya. Basi kama hutaki kuongea, tuachie hapo. Tuishie hapo sasa. Wanaenda wanapeleka nazi. Nazi ile inayopelekwa njia panda, wana wa Mungu. Sio ile ya kuangua huko juu hiyo.
Inapitia kwanza kwa nani? Inaandikwa nini? Wao ushaikuwa nayo, baba, ushaikupasua nayo. Mambo gani hayo unatuambia? Ushafanyanga. Si ndio? Hujawahi fanya? Nani amefanya? Mama Neema, si ushaifanya? Sema ukweli basi na Mama Neema na wewe. Ushaifanya? Kuoga kwa makaburi. Na wengine hapa mmeenda kulala kaburini. Sema kila mali yangu iliyowekwa njia panda ninaiita haraka sana kwa jina la Yesu.
Kila mali yangu iliyowekwa njia panda, Jina la Yesu.
Sema fire.
Fire.
Anaendelea anasemaje? Lakini
Mstari wa 11 inasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake.
ndiyo kuwatazama wageni. Wageni wametoka wapi? Wametokana na kuitwa wapi? Njia panda. Kwa sababu kuna watu wameagizwa pale njia panda ili kuita kila apitaye. Sasa mfalme ameketi kujua ni wangapi wameingia. And anasema kwamba and when the king came in to see the guests, he saw there a man which had not on wedding garment. Huyu mtu mmoja katikati ya hii harusi, kati ya watu walioalikwa ndani ya hiyo harusi, kuna mmoja hajafanana nao. Nasema hivi, hata wakikuroga usifanane nao.
Amen.
Usifanane na mmoja kati ya waliorogwa.
Amen.
Nasema usifanane nao.
Amen.
Kuwa tofauti.
Amen.
Amen.
Sema nakuwa tofauti.
Nakuwa tofauti.
Nakuwa tofauti.
Sema tena nakuwa tofauti.
Nakuwa tofauti.
Nakuwa tofauti.
Akatazama akaona ni tofauti. Akajiuliza huyo ametoka wapi? Sikiliza. Anasema
Akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
asiyevaa vazi. Leo nabadilisha ili neno. Nasema hivi, wewe katikati ya watu waliorogwa njia panda, nataka niwe mimi. Watarogwa wengine, watakusanya wengine. Mimi nitakuwa tofauti nao.
Amen.
Nitakuwa kinyume nao.
Amina.
Nitakuwa kinyume nao.
Amen.
Amen.
Alafu namfanyika kuwa mharibifu katikati ya hiyo harusi yao mbaya.
Amina, amina, amina.
Walipokusanyana wao, walipokusanya wengine, watoto wako watoke hapo.
Amen.
Kama walikusanya watoto 100 wakawapeleka mahala, watoto wako watoke moja.
Ndio. Amen.
Watoke kati yao.
Amina.
Si wamewakusanya? Okay, anasema hivi. Hao watu nimetuma wachungaji, si ndio? Wachungaji, nenda njia panda pale. Chukua vipeperushi, kila anayepita mpe kipeperushi aje wapi? Aje wapi? Lakini huko hakutuambia, sikiliza. Hakutuambia kwamba walipaswa kuvaaje. Ila anachotuambia, huyu mtu mmoja hakuvaa nguo ya nini?
Ya harusi.
Ya harusi. Huyu mfalme akakasirika. And he said unto him, friend, rafiki, uliingiaje na wewe una vazi? Yaani kuna saa adui atakuuliza, umeingiaje, ingiaje katikati ya watu wangu humu ndani niliyofunga? Utasema Bwana ameniingiza ili nipate kuiharibu kazi yako, ili nipate kuangamiza kazi yako, ukawe mmoja wapo wa kuangamiza kazi za adui.
Amen. Amina, amina, amina. Jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Unajua si kwamba kila anayekukasirikia basi umemkosea. Kuna watu fanani nao.
Amen, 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 amen.
Amen.
Kuna watu fanani nao.
Amen.
Kibiashara ufanani nao, kimasomo ufanani nao, hautafanana nao.
Amina, amina, amina. Amen.
Hey!
Amen.
Hey!
Amen.
Sifanani nao, sifanani nao, sifanani nao, sifanani na wachawi, sifanani na walevi, sifanani na sifanani.
Ndio.
Mwambie jirani yako sifanani nao.
Sifanani nao.
Sio kila anayekuchukia mnafanana.
Amen, amen.
Mwambie jirani yako hamfanani.
Hamfanani.
Mbona umenuna? Mwambie jirani, mbona umenuna wewe?
Mbona umenuna wewe?
Mwambie hatufanani.
Hatufanani.
Kibiashara hatufanani.
Kibiashara hatufanani.
Kusomesha watoto hatufanani.
Kusomesha watoto hatufanani.
Wewe una vazi lako na vazi langu.
Wewe na vazi lako nami na vazi langu.
Sema fire.
Fire!
Mwambie tena sifanani na wewe.
Sifanani na wewe.
Vazi lako na vazi langu.
Nina vazi lako na vazi lako.
Nina mguu wangu na mguu wako.
Nina mguu wangu na mguu wako.
Mwambie hatufanani ndugu.
Hatufanani ndugu.
Mwambie hatufanani.
Hatufanani. Amen.
Kuna mwimbaji wamekufananisha na Musa. Wamekufananisha na Elia. Hakuna kama wewe. Ay, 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 ay. Mungu hafananishi na wewe huwezi fanana na wengine, na mwanao afanane.
Yes.
Unaweza kusema, muulize jirani yako, kwa nini mwanangu anateseka sana kuliko watoto wa jirani yako?
Kwa nini mimi mwanangu anateseka sana kuliko watoto wa jirani yangu?
Mwambie kwa nini?
Kwa nini?
Kuna vitu wanazidiana hapa.
Amen.
Yamkini mwanao ana kitu kizito kuliko watoto wa jirani yako.
Amen.
Ndio maana adui anamtafuta all the time.
Amina, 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 amina.
Yamkini mwanao ni mbunge.
Ndio.
Yamkini mwanao ni waziri wa kesho. Yamkini mwanao ni dokta wa kesho.
Amen.
Haufanani. Mwambie tena jirani, hebu mgeukie mwambie jirani nisikilize.
Sikilize.
Wewe ulizaa mapema. Mimi ndio sijazaa. Lakini huwezi jua. Mwanao anaweza kumuita mwanangu rais, mheshimiwa.
Mwanangu rais.
Mwambie mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Hivi kuna wazee wanamtii Mama Samia wanainama?
Yeah. Amina.
Hawajanielewa bado.
Amen.
Kwani Mama Samia na wazee wanafanana?
Hapana.
Si wamezeeka?
Amen.
Walipokuwa viongozi Yesu alikuwa chini kabisa.
Amina.
Sasa hivi si yeye ndo rais sasa.
Amen.
Si wanainama kwake sasa.
Yes.
Ah, hujanielewa wewe. Hujanielewa.
Amina, amina.
Mwambie jirani yako hatufanani. Ndio ninateseka lakini hatufanani.
Ndio ninateseka lakini hatufanani.
Huwezi kujua teso langu linanipeleka wapi.
Huwezi kujua teso langu linanipeleka wapi.
Alafu nisaidie kumuongezea lingine. Mwambie kila mmoja na darasa lake.
Kila mmoja na darasa lake.
Kila mmoja na darasa.
Wewe umeishia la saba, mimi form 4.
Wewe umeishia la saba, mimi university.
Wewe umeishia la saba, mimi form 4. Amen.
Mwambie kwanza hujaenda chuo, mimi nimeenda.
Kwanza hujaenda chuo, mimi nimeenda.
Kwanza hujaenda chuo, mimi nimeenda.
Ili hatufanani.
Ili hatufanani.
Hatufanani.
Umeenda shule lakini huna kitu.
Umeenda shule lakini hamna kitu.
Umeenda shule lakini huna kitu.
Mimi sijaenda shule lakini kuna kitu najivunia nacho.
Mimi sijaenda shule lakini kuna kitu najivunia
Sijaenda shule lakini kuna kitu najivunia
Hivyo kumbe
nacho.
nacho.
hatufanani.
Amen.
Yaani hata kwenye mambo ya kiroho usijifananishe na mtu. Don't compare with somebody.
Yes.
Usijifananishe na wao.
Amina, amina, amina. Amen.
Wakikwambia hujui kutembea, unamwambia ndio mwendo niliopewa.
Amen.
Unatembea kipande kipande, unamwambia wewe unatembeaje? Ha, wewe kilema, mwambie na wewe ni kilema, kwa nini utembee kama mimi?
Amen.
Unaweza kusema labda fulani mwenzio ndio kilema, kumbe wewe mwenyewe ndio kilema na wewe.
Amen.
Mbona utembee hivi kama mimi? Ah, mwambie na wewe mbona utembee kama mimi hivi?
Amen. Amen. Amen.
Hatufanani.
Amina.
Haufanani na huyo uliye naye. Hivi unafikiri mnafanana?
Hapana.
Alipolala njaa jana, wewe umelala njaa?
Hapana.
Alipolalamika jana, wewe umelalamika?
Hapana.
Haya, kama hana mume, wewe hauna?
Anaye.
Haya basi, wewe yule wewe. Ngoja. Yaani ninyi mnataka kujifananisha kwenye mambo ya kiroho. Hamfanani.
Amen. Amen.
Hamfanani na hamtawahi fanani.
Amen. Amina, amina.
Kila mmoja na muujiza wake.
Amen.
Nasema tena hivi, Roho Mtakatifu ananiambia nisisitize, haufanani na huyu uliye naye hapa.
Ndio. Amen. Amen.
Au unajua mtumishi, mimi yani Naumia sana. Unaumia na nani? Na huyo msiyefanana? Unataka akupeleke wapi? Hafanani, ndio maana anakuumiza.
Amina.
Atembee kwenye mwendo wako. Wewe unatembea kwa haraka. Na wanangu wa Mbondole wana nani yule kijana wangu Sadiki. Yaani Sadiki huwezi kutembea naye. Yeye anafanya hivi. Alafu mama kwani ndo hivi, nani atawahi kati anayefanya hivi na anayefanya hivi?
Mwenye akili.
Yaani huyu anatembea, huyu anafanyaje? Anakimbia hivi. Alafu huyu anamwambia nisubiri, hakusubiri. Hamfanani mwendo.
Amen.
Tafuta kufanana nao.
Ndio.
Hivi ananielewa?
Amen.
Kwa mfano ni vigumu sana kumkimbiza mke wangu. Hajui kukimbia. Mama nabii hajui kufanyaje?
Ukimbie.
Yeye mwendo wake ni taratibu, ukimkimbiza kimbiza mtakosana. Sasa ili sasa uende naye, inabidi sasa na wewe upunguze hivi. Hata kama una miguu mirefu utembee pole pole hivyo. Lakini kampate mama Chacha. Wako unauliza mama Chacha ulipita wapi? Mwambie nako hatufanani bwana.
Hatufanani Bwana.
Kwa nini unanifananisha?
Kwa nini unanifananisha?
Unajua nabii, mimi kwa kweli, wewe kwa kweli nini? Kitu cha kwanza, yani sipendai kusikiliza kesi za watu kufananishana. Hata kama watu wanakuona ufai, uambie wewe ndio unaniona sifai, ila mimi ndani yangu.
Amen, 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 amen. Amina. Amen.
Ane tunawaambia yani huku mimi ndani huku mimi naona nafaa kabisa.
Ndio. Amen.
Tena hii nafasi inanifaa.
Amen.
Alafu anakuuliza hivi wewe umechanganyikiwa? Unamwambia sijachanganyikiwa kwa sababu hatufanani.
Amina.
Wewe kuna namna unavyoniona, lakini mimi kuna namna ninavyojiona.
Amen.
Nimejiweka hivi.
Amina, amina.
Ndio maana huyo alikasirika huyu bwana harusi. Akamwambia mbona hujavaa vazi kama la pesa? Na huyo akamwambia bwana, mimi ndo nimeona nivae hivi. Huyo akamwambia haya, toka nje. Watakutoa nje lakini haitabadilisha mwenendo wako.
Amen.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako usiogope kutolewa nje.
Usiogope kutolewa nje.
Hatufanani. Ndio maana mi wachungaji wote wanajua kuomba, wengine wachungaji wao hawajui kufanyaje.
Amen. Kuomba. Amen.
Hatufanani. Ndio maana kuna mlima na daftari hapa na kitabu cha Biblia, wengine wameweka praise.
Amina, amina. Amen.
Mwambie jirani yako hatufanani hata siku moja.
Hatufanani hata siku moja.
Mwambie tena.
Hatufanani hata siku moja.
Sasa mbona mkasiriki? Mwangalie kwa hasira.
Hatufanani hata siku moja.
Usicheke, mwambie fanani wewe.
Hatufanani wewe.
Anakufananisha kama nani? Yeye amekuzaa. Akikubali mama tu na baba inatosha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Obadia 1:14. Obadia 4:1-14. Obadia 1:14. Naenda kumaliza. Haleluya. Mnaijua Obadia? Wengine hawajawahi kusoma hicho kitabu. Obadia 1:14. Obadia ina kitabu kimoja tu. Ina sura moja tu.
Obadia sura ya kwanza
Mstari wa 14 anasema
mstari wa 14 inasema, wala usisimame penye njia panda.
wala usisimame kwenye njia panda.
Inasema wala usisimame penye njia panda, ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao.
Wakimbia wakina nani? Wale watu wanaofanya kwa bidii kuyaendea maendeleo yao. Wao wanasimama njia panda kuwapinga, kuwazuia. Kila aliyekuzuia tunamfyatua kwa jina la Yesu.
Amen.
Wafyatuke au wabaki hivi?
Wafyatuke
Anasema usisimame wapi?
njia panda, ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao, wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki.
Wala
Mstari wa 15 inasema, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote, kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa.
Ya kuhubiri au hujasikiliza?
Hapana, Baba yetu.
For the day of the Lord is near upon all the earth.
Yes.
As thou hast done, it shall be done unto thee. The word shall turn upon thee on earth. Itakuja kwa kichwa yako. Usifanye mabaya kwa mtu.
Amen.
Jinsi unavyomhukumu mwenzio, we kuna mahali utagandwa.
Amen. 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 Amen.
Okay, sawa. Ngoja tu niongee na wewe. Unajua malipo, katibu, hayaji tu kwa namna unavyofikiria. Kwa mfano ukichukua kiatu changu mimi ukakiiba, utaibiwaga gari. Na siku ukiibiwa gari, hautakumbuka kwamba uliiba kiatu. Hawajanielewa. Yaani namna malipo yanavyokuja. Si unanisengenya, unanisema, oh, fulani hana moja mbili tatu. Subiri uolewe. Wewe utakaba mpaka mawifi, watakukalia mpaka mdomoni. Wewe si mbingwa wa kusengenya, wa kusema sema ovyo, kuropoka ropoka. Subiri. Ukiropoka kwangu atakujilia mume wako, atakusema mpaka utaisha. Yaani mmeo anakusema mpaka unabaki mifupa. Alafu najiuliza kwa nini ananisema? Yaani huyo mwanaume ananitesa sana. Kumbe wewe mwenyewe kuna mahali unasengenyaga, cha kusengenya kimesengenya. Hivi mnafikiria yalikuwaje? Mstari wa 16 anasema,
Mstari wa 16. Kwa maana kama vile mlivyokunywa juu ya mlima wangu mtakatifu, ndivyo mataifa yote watakavyokunywa daima. Naam, watakunywa na kubabaika, nao watakuwa kana kwamba hawakuwa kamwe.
Haujaelewa. Wewe si unakula vya wenzio, utaliwa. Mwambie hapo utaliwa. Na sasa ukianza kuliwa usilalamike, maana wewe watakutafuna zaidi kama zaidi ya ulivyotafuna kwa wenzio. Eti pastor, umeelewa? Yaani mimi, yaani wewe kila siku ni mimi, ni mimi. Nitakupata la kupata. Hiyo mimi itaisha. Ile kiburi na yaani mambo mengi unayoyaona. That's why mimi hata mtu akinikosea simwekagi humu ndani. Nitakwambia tu. Mwambie a haiwi hivyo. Wewe kasirika, nuna, vimba na uso ubadilike, mimi tayari nimeshafanya. Kesho nitakwambia uko salama, uko bien, unaendelea namna gani? Uko shwari? Kuna watu nakutana nao wananikimbia. Sasa sina time nao. Nakumbuka siku moja nimemwendea babu yenu, nimemwambia wewe umenibloko. Kwa nini unaniweka blacklist? Ah, unajua mimi. Yaani ndio sitamwendea. Mimi nakufuata.
Amina.
Zinafanya kazi? Au tukubebeshe mlima? Muulize, tukubebeshe mlima? Yaani mimi fulani siongei naye. Wewe akili zinafanya kazi. Huo mdomo unavocha huo. Unavocha mdomo? Umewekea bando. Wewe ongea naye tu. Yaani kuna watu hapa ndani hapa, mpo hapa. Huko jirani hamuongei. Mkionana Why do you do that? Kwa nini unafanya hivyo? Yale unayofanya yatakujilia. Naomba usimame juu. Muda wangu umeisha. My time is over. Nimesema ibada sasa hivi tunaisitisha, itakuwa inaisha saa 7:30, saa 7 kamili. Piga Yesu makofi.
Amen.